Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu wa mwanadada mmoja hivi jina lake Kapuni. Inadaiwa kwamba eti uchumba wake umevunjika pwaku kutokana na kuchora tatu yenye jina la msanii wa Bongo Flava. Shemela akaona kuna namna hapa, siwezi nikaoa mtu mwenye tatuu ya mwanaume mwenzangu tena mashuhuri. Unataka kuziona hizo picha? Tembelea kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, andika Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Halo mzee baba.
Niambie.
Yes, niambie.
Nani?
Ndugu yako bwana, mbona kama sauti kama povu linataka likutoke baba?
Povu gani tena? Mimi sijui hata unanipigia kwa sababu gani? Niambie. So.
Poa poa, Nay wa Mitego, kuna taarifa hapa nimezipata za kunyapia nyapia. Umevunjisha uchumba wa dada mmoja hivi.
Mimi
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
nimevunjisha ndoa ya nani tena? Mimi sijakuelewa bado.
Uchumba, yani kuna dada alikuwa kachumbiwa kama kuvalishwa pete hivi, chupu chupu kuolewa, amepigwa chini.
Simjui dada gani? Oya.
Huyo dada baada ya kuchora tatu yenye jina lako katika mkono wake, wakwe zake, wifi zake, wakamwambia kaka yao asimuoe. Dada kakimbilia falme za Kiarabu kutafuta kazi.
Amechora tattoo ni jina langu.
Ndiyo, kwenye mkono wake.
Mimi simfahamu sasa. Mi mwanamuziki. Hapo ni moja kati ya ndio maana nikasema hivi, mi napendwa na watu wengi sana, wengine hata siwajui.
Anaitwa Ubani.
So inawezekana ni shabiki tu ananipenda, alafu mimi simjui. Nashukuru, ila kama amefikia hatua kwamba amechora tattoo mpaka anaachika sijui nini, nadhani sio fresh.
Sasa hapo sinabidi umuoe wewe.
Nimuoe mimi, unamuoaje mtu umjui mzee? Eh?
Eh?
Mi simfahamu. Unaoaje mtu ambaye umfahamu? Simjui, sijawahi kumuona. Hayo maswala ya tattoo nishatumiwa watu wengine wako wapi, sijui India huko sijui wapi, wanatumia kachora tattoo ya jina langu, simjui, sijawahi kumuona, naona tu picha. So sijui labda yeye ana mapenzi ya design gani mpaka ameamua kuchora tattoo, lakini mimi simfahamu, so siwezi kuingilia chochote kile. Cha zaidi nitasema asante kwa mapenzi alionayo kwangu basi.
Lakini wewe si upo single na watoto?
Mimi sipo single mzee, na watoto, lakini mimi sipo single, mimi na mtu wangu. Alafu huo yani ukisema story za mahusiano mengine hapo na kwa yani sielewi kabisa, lakini mimi nina imani kwamba huyu amechora tattoo kwa mapenzi tu, labda ya kazi yangu, anapenda kile ninachokifanya maybe hivyo, lakini bahati nzuri mtu mwenyewe hata simfahamu, so siwezi kuzungumza chochote kile. Hata mama chanja wangu akisikia chochote nadhani hawezi kudoubt.
Na akiwa na msambwanda,
Msambo na mimi unanihusu nini? Hivyo ni vya kwake mwenyewe. So mi na chaguo langu ambao nakuaga nalo, na ndio maana niko na mtu ambaye ni chaguo langu, msambo anda sijui nini kipota boa ile hayo ni ya kwake yeye, so havinihusu. Mimi nasema asante kwake kwa sababu nina imani amechora kwa mapenzi ya ushabiki ambayo anayo. Ndio maana siku hizi unaona watu wengi wana kinywele kimoja, wengine wana tattoo za majina yangu kama hivyo, so ni mapenzi tu ya kile ambacho nakifanya.
na akisema bwana yeye anataka kuchikwichi tu, utafanyaje?
Siwezi, hayo mambo yalishapitaga, huo ujana hivyo ulipita. That time nimetulia na familia yangu na mtu wangu, hivyo vitu kwangu haviwezekani kabisa.
Kuchikwichi tu.
Hamna hiyo kuchikuchi. Hapo nitakwambia wewe unisaidie tu.
Mizipu yangu sio mbovu kama wewe baba.
Wewe sio mbovu wewe. Mimi kwangu mwenyewe nilishaitengeneza mzee, kwa hiyo sio mbovu tena. Ila wewe naona saizi ya kwako imekuwa ni mbovu haswa.
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.